إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله جل وعلا يقول في محكم تنزيله: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. وقال سبحانه: ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. عباد الله، watukufu Islam, إن الحياة التي يعيشها المسلم ومواسم الخير التي يمر به دروس وعبر. Watukufu Islam, maisha anayoishi Muislamu yoyote awaye, awe ni mkubwa, awe ni mdogo, awe ni tajiri, awe ni maskini, maadamu anaishi maisha ya Kiislamu au anaishi maisha akiwa yeye ni Muislamu, basi atambue ya kwamba maisha kama hayo ambayo yanampitikia katika umri wake, na vile vile zile mawasim za kheri, misimu ya kheri ambayo inampitikia katika umri wake, unaingia msimu huu unatoweka, baadaye msimu mwingine unaingia. Misimu kama hii, ndugu zangu Islam, na umri kama huu ambao anaishi Muislam, ndani yake kuna durus, kuna mafunzo na kuna mazingatio. Lazima Muislamu aliyekuwa na akili nzuri kabisa aweze kuyajua haya masomo na haya mazingatio ambayo yanapita katika umri wake wote kama Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, kwa maana hii khutba yetu ya leo unwani yake nasema Hayatu Ibrahim ibn Azara, Hayatu Ibrahim ibn Azara durusun wa ibar. Tuzungumzie leo ndugu zangu Waislamu mmoja katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena viumbe ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevipatia ubora na utukufu, naye si mwingineo ndugu zangu Islam ni nabii wa Allah Jalla wa Ala, Khalilur Rahman Ibrahim ibn Azar. Wenda pengine tukajiuliza kwamba kwa nini tuzungumzie maisha ya Ibrahim ibn Azar na baadhi ya yale masomo ambayo Muislamu Aweze kuyafahamu na kuyafanyia kazi ndani ya maisha aliyoishi Ibrahim Khalilur Rahman. Naam, hatuna budi kwa hili ndugu zangu Waislamu, kwani huu ni mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu, shahru Dhulhijja. Mwezi huu ndugu zangu ni mwezi mtukufu, na mwezi huu ndugu zangu unamaliza mwaka wa Kiislamu. Mwezi huu ukimalizika utaingia mwaka mwingine mpya, mwaka ambao utafunguliwa mwezi wake wa kwanza ni mwezi vile vile mtukufu. Ndani ya mwezi huu ndugu zangu, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12, ni mwezi ambao tunafikiana sote ya kwamba ni mwezi ambao ndani yake umebeba msimu mkubwa, msimu wa haji. Twafikiana sote kwamba ibada ya haji aliyeianzisha ni Ibrahim alayhi salatu wassalam. Twafikiana sote kwamba ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu wa Dhulhijja hakuna Muislamu ambaye hajamkumbuka Ibrahim alayhi salatu wassalam, sawaa min alhujjaj, sawa sawa awe Muislamu huyu ni katika wale jumla ya Waislamu waliokwenda haji mwaka huu au miaka iliyopita, atamkumbuka Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwani ibada zote ambazo anayekwenda kuhiji anazozitekeleza zinamletea kumbukumbu na kumtambua na kumkumbuka Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ama raaita maqama Ibrahim, ewe ndugu yangu uliokwenda haji, hivi haujaona sehemu ambayo alisimama Ibrahim alayhi salatu wassalam akijenga Alkaaba? Aljawabu bala, walaallaka sallaita khalfah, na wenda kwamba wewe uliswali nyuma ya makamu Ibrahim. Tendo hili la kwenda kuisogelea karibu makamu Ibrahim na kuitazama ama kuswali nyuma yake, tendo kama hili ewe ndugu yangu Muislamu, lilikufunza nini katika maisha ya Ibrahim alayhi salatu wassalam? Ayuha alhaj, alam tatufi bilbaiti, haukuizunguka Alkaaba wewe? Aljawabu bala, tuftahu wa tuftahu wa tuftah, ulifanya tawafu kwa Alkaaba mara nyingi. Tendo kama hili ni funzo gani ambalo linakufunza juu ya nabii kama huyu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ibrahim alayhi salatu wassalam? Fala budda fihi min durusin wa ibar. Na vile vile wale ambao hawajakwenda haji waliishi katika nchi zao, kila mwaka unapofika mwezi wa Dhulhijja Waislamu wanamkumbuka Ibrahim alayhi salatu wassalam. Naam, yadhkuruna, wanamkumbuka kwa ile ibada ya al-udhiya. Ayuha almu'minuna ibadallah, ibada ambayo ni Muislamu ajitolee kwa mali yake iliyokuwa chache chache sana kwa ajili ya kununua mnyama kumtangulizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Famadha fihi min ad-durus wal-ibar, kwenye ibada hii ewe ndugu yangu Muislamu ilikupatia mafunzo gani na mazingatio yapi juu ya huyu Ibrahim alayhi salatu wassalam? Kwani hii ni ibada ambayo laula rahmatallah, lau kama si rahma za Mwenyezi Mungu kwa waja wake, tungelikuwa labda sisi leo hii hatupo katika maisha kama haya, na kama tupo basi labda pengine baadhi ya vipenzi vyetu, watoto wetu, kila mwaka tunawachinja. Tungelikuwa tumechinjwa na wazazi wetu, au tungelikuwa kila mwaka tunachinja watoto wetu. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye ndiyo asili wa ibada hii ya al-udhiya, aliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amchinje mwanawe Ismail alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Na Ibrahim katika hili akajitolea, akawa yuko tayari. Farahimahullah wa rahima khalqah wa fadainahu bidhibhin adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkomboa Ismail na kisu cha baba yake kwa kondoo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakanat sunna, ikawa ni sunna ya Waislamu kila mwaka, kila Dhulhijja wachinje.
Ndugu zangu Waislamu, Ibrahimu huyu ambaye tunamkumbuka sisi Waislamu ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja, yafaa kila mmoja wetu aweze kupata mafunzo juu ya huyu Ibrahimu alayhi salatu wassalam, kisha mafunzo kama haya alinganishe na huu mwaka unaomalizika, alikuwaje yeye na mafunzo kama haya ambayo anayapata kupitia kisa na khabar na maisha ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. In kana fiha, ikiwa Muislamu huyu katika maisha haya na mwaka huu uliopita alikwenda sambamba na ile mila na sheria na desturi na maisha aliyoishi nayo Ibrahim alayhi salatu wassalam, falyujidda saira, aendelee kubakia na mwenendo kama huo. Wa in kana ghaira dhalik, na iwapo Muislamu labda kwenye mwaka huu unaomalizika au miaka ya nyuma iliyopita maisha yake yalikuwa mbali na maisha aliyoishi Ibrahim alayhi salatu wassalam, aliyemkumbuka vizuri ndani ya ibada ya haji, aliyemkumbuka vizuri ndani ya shahr Dhulhijja, basi aweze kurekebisha kwenye mwaka ujao. Yuhasib nafsah, aifanyie hisabu nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, tutawezaje kuyafanya haya, kurekebisha yaliyoharibika katika maisha yetu kwa kuwa hayakuwa sawa na maisha ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, au kubakia katika msingi ule ule aliyokuwa nao Ibrahim alayhi salatu wassalam? Hatuwezi kulifikia hili ndugu zangu Waislamu mpaka tujue mumayizati hadha nabii alkarim, tujue sifa na yale mambo muhimu ambayo Ibrahim alayhi salatu wassalam kupitia mambo kama hayo ndio akamchagua akawa ni nabii ambaye kila mwaka Muislamu aweze kumkumbuka, ili kwamba tuzijue sifa zake Ibrahim alayhi salatu wassalam na yale mambo makubwa ambayo alimfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akamchagua kwa daraja kama hii ya al-khulla, mapenzi ya hali ya juu, kwamba awe ni kielelezo. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua Ibrahim alayhi salatu wassalam kwamba awe ndiye kiongozi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla waala alitoa amri yake kwa nabii wetu aliye nabii bora, lakini licha ya ubora wake aliambiwa kwamba thumma auhaina ilaika anittabi' millata Ibrahima hanifa, ewe Muhammad, tumekuletea wahi kwamba ewe Muhammad, ukitaka kuwa nabii bora, nabii mzuri, fuata mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Islam, tusizungumze mengi, twende moja kwa moja kutaja sifa na yale mambo ambayo Ibrahim alayhi salatu wassalam bawaahu hadha almaqam alazim, yalimfanyia yeye na kumpatia yeye daraja hii kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amemsifu nabii huyu Ibrahim kwa sifa mbalimbali, lakini tutaishika aya moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au jumla ya ayat zilizofuatana kwenye aya kama hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaja sifa tano za Ibrahim alayhi salatu wassalam na kubainisha kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hajamchagua Ibrahim kwa hali kama hii, hajampatia Ibrahim nafasi kama hii ya kwamba kila mwaka Muislamu amkumbuke Ibrahim, isipokuwa ni kwa kuwa yeye alishikilia sifa kama hizi na alijipamba na sifa kama hizi. Faqala Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu pale aliposema katika surati An-Nahl aya 120 na kuendelea. Baada ya hapo, chukua msahafu uangalie jinsi namna gani Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alimzungumza nabii kama huyu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu anasema inna Ibrahima, hakika si vinginevyo, hakika ya huyu nabii anayeitwa Ibrahim, kana umma. Sifa ya kwanza, alikuwa ni umma. Ni nini maana ya umma? Wanazuoni wa kilugha ya Kiarabu na wanazuoni wa tafsiri Wameifasiri maana ya umma kwa maana mbalimbali. Miongoni mwa maana ya umma kwamba umma ni ule umma tunaofahamu sisi kwamba umma wa nabii, majmu'atu minan nas, pote katika watu wanaokuwa na kitabu maalum au nabii maalum au sheria maalum, hao ni umma. Hiyo ni maana ya kwanza, lakini maana kama hii haiingiliani na Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Maana ya pili akatuambia wanazuoni kwamba al-umma katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana ya burhatun min az-zaman, wakati katika zama. Wadhakara ba'da umma, imekuja kwenye Qur'ani tamshi la umma kwa maana ya wakati mchache au wakati fulani. Hili pia bado halijakuwa ni maana ya Ibrahim kwamba awe ni umma. Inna Ibrahima kana umma. Ni nini maana ya umma? Wakasema wanazuoni maana ya tatu ambayo ndiyo maana inayokwendana na Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, wakasema kwamba maana ya umma qudwa, qudwatan, alikuwa ni kielelezo, alikuwa ni kiigizo wa imaman. Na Ibrahim Mwenyezi Mungu alimjalia kwamba akawa ni imaman, ni kiongozi wa mualliman lilkhairi. Hakuwa ni kiongozi tu wa kuongoza watu basi, la, Ibrahim alayhi salatu wassalam kana umma bimaana awsa min dhalik, alikuwa ni umma kwamba ni kiongozi kisha mwenye kuwaelimisha watu wake mambo ya kheri. Kwa ndugu yangu Muislamu, katika mwezi huu wa Dhulhijja ukiwa unamalizika, ulimkumbuka Ibrahim alayhi salatu wassalam, imma katika viwanja vya haji au kwenye siku ya 10 yaumun nahar, basi tambua ya kwamba Ibrahim alayhi salatu wassalam huyo unayemkumbuka, miongoni mwa sifa zake kubwa kabisa alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi tena mwenye kuwaelimisha watu mambo ya kheri. Fa aina anta wa ta'limi nnas alkhaira. Baada ya hapo sasa jiulize kwamba mimi niko wapi na sifa kama hii? Ni kheri gani ambayo nawafanyia watu katika maisha yangu kwenye huu mwaka unaomalizika, ambao juzi tu nilimkumbuka Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa ibada ya kuchinja? Ni kheri gani ambayo nawaelimisha watu? Ndugu zangu Waislamu, mtu Mwenyezi Mungu kwamba aweze kumpatia sifa kama hii kwamba awe ni kielelezo na ni kiigizo na ni mwenye kuwaelimisha watu mambo ya kheri, hii ni sifa kubwa kabisa, ni sifa kubwa. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, sifa kama hii hawaipati isipokuwa wale ambao ni wenye kusubiri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijalia sifa kama hii ya kwamba mja wa Mwenyezi Mungu awe ni imaman, kwa ule uzito wake na ukubwa wake, ameijalia kwamba ni miongoni mwa zile sifa za waja wema wa ibadur rahman, wale waja wa Mwenyezi Mungu ambao wanaitwa ibadur rahman. Mwenyezi Mungu amewasifu na sifa nyingi, lakini miongoni mwa jumla sifa zao Mwenyezi Mungu akasema kwamba ni wale ambao yaquluna, wanasema rabbana, ewe Mola wetu, hablana, tupe sisi tunu, min azwajina, kupitia wake zetu, wa dhurriyatina, na watoto wetu na vizazi vyetu, qurrata ayunin, wawe wake zetu na watoto wetu ni vitulizo vya macho yetu. Waja'alna lilmuttaqina ish, waja'alna lilmuttaqina imama. Ndugu zangu Waislamu, hii ni sifa kubwa, lakini Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa sifa kama hii. Kwa ni mimi na wewe tuangalie tuko wapi katika maisha yetu na sifa kama hii ambayo Ibrahim alayhi salatu wasalam alisifika nayo, na ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba ni sifa ya wale waja wake ambao ni ibadur rahman. Fayaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema mwanachuoni kama huyu kwamba sifa kama hii ya kwamba Muislamu awe ni kielelezo katika mambo ya kheri, watu wanamuiga, wanamtaja kwa uzuri, kama vile ambavyo leo Waislamu wanamtaja vizuri Ibrahim alayhi salatu wassalam.
Sifa kama hii haipatikaniwi illa bikhaslataini adhimatain, isipokuwa kwa mambo mawili, bisabri wal yaqin, kwa kusubiri. Unapokuwa kiongozi lazima uweze kuwa na subra. Unapokuwa ni imam, kiongozi, unawaongoza watu, lazima uweze kuwa na subra. Waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Fayaqulu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, bisabri wal yaqini tunalu al-imamatu fi ad-din. Bisabri, kwa mja wa Mwenyezi Mungu kusubiri katika hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akawa na yaqini na al-ilmu an-nafi', ndio anaweza kufikia daraja kama hii ya kwamba yeye awe ni imaman fi dini wa umma. Wa hakadha kana Ibrahim alayhi salatu wasalam. Uonaje wewe Ibrahim ameikaza nafsi yake na kuchukua kisu, falamma aslama watallahu liljabin, amchukue mwanawe Ismail, mtoto ambaye alimwomba Mwenyezi Mungu ampatie mwana. Leo mtoto amepatiwa, anaambiwa amchinje, lakini akasubiri Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wafadainahu bidhibhin adhim. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa dhikril hakim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. عباد الله، أوصيكم ونفسي ثانيا بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, kulingamana na uchache wa muda, kwenye aya hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa sifa tano, tutatosheka na hii sifa moja, ibakie kila mmoja wetu aweze kujiuliza umbali wake ama ukaribu wake na sifa kama hii ya kwamba wewe uwe ni kielelezo, uwe ni mtu wa kuigwa, lakini katika mambo ya kheri. Kwani hivyo ndivyo alivyokuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Alikuwa ni umma, inna Ibrahima kana umma, alikuwa ni umma kwa maana kwamba alikuwa ni kielelezo na ni mtu wa kuigwa katika kheri na kuwaelimisha watu mambo ya kheri. Tutakwenda kwenye sifa nyingine ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambayo sifa kama hii hatuna budi kuitaja kwa kuzingatia masiku ambayo tunayaendea, hususan katika nchi yetu ya Kenya, kwa kuwa tuko na kinyang'anyiro cha uchaguzi na kwa kuwa tuko ndani ya mwezi wa Dhulhijja, tulimkumbuka Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa ibada ya udhiya, kwa ibada ya haji, kwa ibada ya tawaf, kwa ibada ya sa'i na ibada nyinginezo nyingi ambazo Muislamu Allah alizomwafikia, tuweze kumshikanisha huyu Ibrahim na hali kama hii ambayo tunaikabili. Tunapata kwamba ndugu zangu Waislamu, Ibrahim alayhi salatu wasalam miongoni mwa sifa zake, kwa kuwa yeye alikuwa ni mtu wa kupenda kheri na ni mtu wa kuwaelimisha watu mambo ya kheri, na ukisoma historia yake Ibrahim alayhi salatu wasalam utajua kwamba kweli, naam, Ibrahim alikuwa ni mtu wa kheri. Sifa ya pili ya Ibrahim kwa leo, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba Ibrahim alayhi salatu wasalam huwa abul amni. Ibrahim alayhi salatu wassalam huwa abul amni, ni baba wa amani. Ndiye nabii ambaye alituwekea na aliwekea manabii wenzake msingi wa amani, wakawa manabii wote na wale umma zote zilizokuja baada ya Ibrahim alayhi salatu wassalam Zilitembea juu ya msingi wa amani ambao waliekewa na Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa ndugu zangu Waislamu, tulikumbuke hili kwenye hali hii ambayo tunaielekea, tutambue ya kwamba dini yetu ya Kiislamu kupitia mtume wetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, na Ibrahim huyu ambaye mila yake ndiyo mila ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fahiya millatul amni wallah, ni mila ya amani. Ibrahim alayhi salatu wassalam alipogura na alipotoka alikokuwa akiishi yeye na watu wake na babake Azar, baada ya kuwalingania lakini wakakataa ulinganizi wake, Ibrahim aliwaaga akasema, anaenda zangu kwa Mola wangu, Mwenyezi Mungu ataniongoza. Ibrahim alayhi salatu wasalam akashukia mji wa Makka. Mji wa Makka siku hizo, kulingamana na nukuu za wanazuoni wa tarikh, la maa wala shajar, hakuna maji wala miti, wala bi'run wala nahar, hakuna kisima wala mto, jua kali, hakuna wanyama wala hakuna miti wala hakuna watu wanaoishi, ardhi kavu. Ibrahim alayhi salatu wassalam akawashukisha familia yake, mkewe Hajar na mwanawe Ismail pale, na hapo ndio Ibrahim alayhi salatu wassalam akatuwekea, ndugu zangu Islam, msingi wa amani kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim akasema kama anavyotueleza Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina, Mwenyezi Mungu nakuomba ujalie mji huu wa Makka uwe ni mji wa amani, amani yake ambayo miji mingine yote itaiga amani ya Makka. Na naam, ndugu zangu Islam, ayuha alhujjaj, alam takun fi baiti al-amni, hamjakuwa katika masiku ya haji kwenye nchi ya amani au mji wa amani? Hata ukaona pesa zimeangushwa, ukaona dhahabu zimeangushwa, ukaona vitu vya thamani vimewekwa hivi, si haki kuchukua. Amani imeweza kuzagaa mji wa Makka. Ndugu zangu Waislamu, wa hakadha, na hivyo hivyo ndugu zangu Waislamu, amani hii ambayo iko ndani ya mji wa Makka haina maana ya kwamba miji mingine iwe ni miji ya vurugu, ni miji ya vita, bali kwamba pale Makka ndiyo kitovu cha amani. Wa hakadha, ndugu zangu Waislamu, tulikumbuke hili katika uchaguzi kama huu kwamba Waislamu hasa si watu wa fujo wa vurugu, bal hum yardauna bima qasama Allahu lahum. Muislamu aliyokinai kabisa na anayemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule mwenye kukinai. Uchaguzi ukifanyika, ameshinda fulani, alhamdulillah, ulikuwa gombania haujapata, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uridhie na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekugawanyia kwamba umeshindwa au umeshinda. La, utaona kwamba kuna sehemu kidogo kuna dosari katika matokeo kama yale, basi tafuta njia za sulhu kwa amani, wala usitafute sulhu kwa njia ya vurugu na vita ukaharibu mali za Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ukamwaga damu za watu wasiokuwa na hatia, wao hawajui lolote, wamefanya wajibu wao wa kinchi wakamaliza, wakarudi majumbani mwao. Ukiona kwamba kuna fujo au kuna tatizo mahala, fuatilia njia za usalama na amani, kwa sababu tumemkumbuka Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mwisho kumalizia mwaka wetu wa Kiislamu kwamba Ibrahim alayhi salatu wassalam huwa abul amni, ni baba wa amani. Itakuwa baba yako ni nani wewe ikiwa unamkhalifu baba yako huyu Ibrahim alayhi salatu wassalam, baba ambaye Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa kwamba amfuate Ibrahim alayhi salatu wassalam, afuate mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam.
Mila ambayo imeweza kuanzisha msingi wa amani. Ibadallah, twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna nas'aluka aljannata wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma inna nas'aluka aljannata wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma ij'al baladana hadha baladan amina وسائر بلاد المسلمين يا حي يا قيوم. اللهم اجعل بلدنا هذا بلد أمن وسلامة والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.